Nuhu na Lut hawakuwasaidia wake zao kwa chochote kwa Mwenyezi Mungu, japokuwa mtu aliozewe na mtume atarajiwa mke wa mtume atakuwa peponi, lakini kila mmoja hufawa na amali yake. Kwa pamoja na kwamba waume zao walikuwa ni mitume, wake zao watakuwa motoni kulingana na amali zao. Na hapa taka watu wafunue mashikio sana. Kuna watu hughurika kwa kuwa baba zao ni watu wa tabaka maalum. Haimsaidii mtu kitu hiko. Mtu kila jambo sharti ulimwenguni, yumkin cheo cha babako, hadhi ya babako ikakupa lift, lakini akhira kila mmoja ni yeye mwenyewe. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Kadhalika Nuh alayhi salam kwa mwanawe alipata mtihani mwingine. Mwanawe kawa ni mmoja katika wale ambao wao waliokuwa ni kinyume na Nuh alayhi salam. Lakini Nuh pamoja na hayo, pamoja na kwamba mwanawe hakuwa ni katika walioongoka, pamoja na yeye bila shaka alikuwa apenda mwanawe aongoke, lakini hakumtupa, hakukata tamaa, aliendelea kumnyenya na kumshawishi na kumtafadhali na kumrai ili asalimike, lakini uamuzi ulikuwa mbaki kijana mwenyewe. Mwenzi anatuambia wanada Nuhu ibnahu. Nuh alayhi salam alipoona sasa mambo ndio haya yamezee kuwa tayari gharka yao, akamlingania mwanawe dakika za mwisho, yani mwanawe amezee kuamua la kuamua, uko kwenye mkao wa wapotevu, lakini Nuhu pia hakunyamaa. Wanada Nuhu ibnahu wa kana fi ma'zal, na alikuweko mbali kabisa, babake uko huku na wafuasi wake wachache kwenye jahazi iliyoundwa majangwani, wale wako upande hunu kuangalia kama show, angalia show, kutakuwa hiyo kuna jahazi ya ntikavu itakwenda hii, itakuwa hiyo mamboe, angalia tu akiwateka kwa stizai na shere. Lakini Nuhu pamoja na hayo mkariria mwanawe, ya bunayya arkab maana, e mwanangu, to bado nafasi iko, bado kuna muda wa kuweza kusalimika, ndo ndo ndo. Qala saawi ila jabalin yasimuni min alma, jawabu lake alimwambia babake, saawi ila jabalin yasimuni min alma, mimi nitakimbilia jabalini, itatosha kunikinga na hono mfuriko utuambiao kwamba utakuya na utaangamiza kila kitu na watu wote. Qala la asima alyawma min amrillah, fahamu yeo hakuna kinga na amri ya Mwenyezi Mungu illa man rahima Allah, isipokuwa tu wale wachache Mwenyezi Mungu waliorahamu. Katika hali hiyo ya Nuhu kujaribu na kumbembeleza mwanawe na kumnasihi mpaka dakika za mwisho za kumuona kwake, wahala bainahuma almaut, wimbi likali kange katikati. Nuhu kenda zake na mashua yake na mwanawe hoyo katukuliwa na mai na majaliwa yake. Fakana min almughraqin, akawa ni katika jumla waliogharikishwa. Katika kadhia hii ya Nabii Allah Nuh alikuwa mafundisho mengi takatuyapata. Moya ni kwamba mtu hatolaumiwa wala mtu asilaumu mwenyewe akiona kwamba watu wake wa karibu hawakuongoka. Bora tu awe ni mtu ambao alijaribu, alifanya bidii, kajitahidi, kawasimamia vijana kwa kadiri ya uwezo wake, kuwasomesha, kuwaekeza, kuwaambia, alifanya hilo, basi matokeo si lake. Yeye ametekeleza wajibu wake kadiri aliyoweza, litakalokuwa lolote likiwa halikuwa kama linavyotarajiwa liwe, yeye hana lawama, wala mtu asivundike moyo akana mimi basi mambo ya kulingania watu, pia watu wangu wa karibu ni kinyume nami. Mtume sallallahu alaihi wasallam maami zake wengi hawakusilimu, wengi, mmoja akiwa ni Abu Lahab, mpaka Mwenyezi Mungu akateremsha laana katika tabbat yada abi lahabin wa tab. Kwa mtu hatakikani kuvundika moyo, fanya juhudi yako, fanya bidii, mwekeze mwanao, mfundishe, wala hutokuwa na lawama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa mboni mwanao kuongoka, mboni imekuwa hiyao, wala hutoteremka cheo wewe kwenye macho ya Mwenyezi Mungu. Nabii Allah Nuh pamoja kwamba wawili katika watu wake wa karibu hawakuongoka, Mwenyezi Mungu alimpandisha cheo, akamwambia Nuh, wewe hufai tena daraja hiyo ulionao, utashuka chini sasa, manake hukufaulu. Akamwambia namna hiyo. Nuh ni katika wale ulil azmi na rusul, mitume watano ulul azmi, mmoja ni Nuh alayhi salam, pamoja na kuonekana kwamba hakufanikiwa katika kuwaongoza watu wake karibu. Kwa hiyo mtu asife moyo, lakini na pia mtu asiinue mikono Akaona mwanangu huyu basi majaa, hautamtoa sadaka, usife moyo, usiinue mikono ukasalim amri, na usiwe na lawama kuona labda mimi nilikosea. Ikiwa hukukosea, usiwe na lawama nafsi yako. Ulitekeleza wajibu wako kisawasawa, ulimsomesha, ukamsimamia, ukamwekeza, ukamtanabahisha, ukamfundisha, kisa uamuzi mbake mwenyewe. Baada ya hapo, kila mmoja atakwenda kuulizwa mwenyewe. Mwenyezi Mungu alipotuambia amri ni kweli, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, yatakikana mtu afanye bidii ye mwenyewe aiokoe, aongoke na watu wake wa karibu, na akiwa ni mke wa kwanza na watoto ukifuatia waongoke pia. Hilo ni jukumu lake. Akiwa ametekeleza hilo, basi matokeo ya juhudi zake si lake, si katika mkono wake. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha, wewe huwezi kumuongoza. Aliambiwa Mtume sallam alipokuwa usikitika kuona kwamba watu wake wa karibu waliosimama naye katika dawa hawakuwa pamoja naye kwa katika imani, walisimama naye kwa kuwa ni mwana wetu, damu yetu, lakini katika imani hawakuwa pamoja naye. Mwenyezi Mungu akamwambia, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha, wewe huwezi kumuongoza umpendao wewe, utakao wewe aongoke, lakini Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye kuwafikia watu wakaongoka na wenye kupotea wakapotea. Kwa hiyo wewe ukiwa ni mzazi, umefanya juhudi yako, umefanya bidii yako kumnasihi mwanao na kumwekeza na kumrakibisha mpaka naye amekuwa ni mtu sasa, amekuwa ni mtu na masuhulia yake mwenyewe. Usikereke wala usiungulike kuona itakuwa iye watu wakimuona watanena nini. Hayo si yulako tena. Ikiwa ulifanya uhujurufu, hukuwajibika katika masuhulia yako ya wanao, hapo sasa ndio mambo yako hapo. Ikiwa hukufuata mfano wa Nuhu alayhi salam, ukafuata raha zako na starehe zako, usiwatie akilini wewe vijana uone kuatilia magunia mtee na mafuta na hiyo nyumbani wamezee kazi, basi kwenda na starehe zako, utaki kujua lingine lolote. Hapo sasa mkoyongo utakuandama siku hiyo. Kila mmoja katika wale waliowatupa ulimwenguni, usiwaulize. Mwenyezi Mungu Mtume sallam, kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaul, kutosha kwa mtu kupata dhambi ikiwa atawahujuru, atawahujurifu, uhujurufu wa wale ambao yeye ni wajibu wake wasimamie. Kullukum mas'ulun wa kullukum ra'in an mas'uliyati, kullukum ra'in an ra'iyati, kila mmoja una mas'ul. Kisa kwa ulikhitari kwa baba, lazima ukubali kuangata mzigo wa ubaba. Sasa ukiwa umewajibika, basi wewe usiwe na kuungulika na kwa itakuwa hii itakuwa hii, hii hakuna lolote litakalokuwa. Yote ni yale yale ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia, kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, kila mmoja siku ya kiyama atakuwa mpweke yake, mwana hatakuandama wala mkeo hatakufuata, utakuwa ni wewe peke yako. Na wao rabbi rabbi nafsi, taonana mbeo ukiwa umeafikiwa kuonana, ama kuafikiwa basi mtaagana hapa hapo ulimwenguni. Kwa hiyo mtu mzazi hapa kuna wasia muhimu kwamba asikate tamaa kwa mwanawe, sio atakaokuwa. Fanya juhudi yako, mnasihi, mbembeleze, mfuate, kila juhudi uwezao, kila namna uwezao jaribu, lakini ukiiwa kwamba huyu ni huyu na mimi ni mimi, yeye ni yeye na mimi si yeye, yeye ni mtu mbali, masulia yake ni yule shingo yake. Leo umetekeleza jukumu lako, basi si tune, siungulike, kuna itakuwa iye watu kawaida, hata ukafanya iye huwezi kuwaridhia watu. Watu hawana namna ya kuweza kuwaridhia ukasalimika. Wewe angalia sawa, umefanya la sawa, basi usihisi kwamba kukereka rohoni mwako kuona umefanya makosa, labda ni bora uwe hukufanya makosa. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wama rabbuka bidhallamin lil abid, Mola wako hawadhulumu waja wake, hatakupa makosa ya mngine, makosa yake ni yake yeye, japokuwa ametokana na wewe ndio babake, lakini makosa yake uovu wake mwake mwenyewe. Wewe jukumu lako ni kujitahidi, baada uko kwenye mikono yako, ufanye bidii, ukazane, umwekeze, usimwaterebe, simwaterebe, simwatarebe. Hata kama ni punda wako mathalan, kama watarebe katika ingia kwenye shamba la watu, lawama yako wewe, ni wajibu wako pokuwa ni ukambaa umfunge. Lakini kwa hiyo na vijana namna hiyo hiyo, fanya bidii, ni masulia haya kwa Mwenyezi Mungu.
Lakini Allah Allah, usife moyo ukaona mimi basi meweze kuinua mikono, amenishinda huyu. Endelea dawama dawama, ukabaa ukatajiwe, siku moja Mungu atatia taufiki. Na wala usione kwamba zile nasaha na maelekezo na mafundisho yatapita, itakwenda pepe, yatabakia mahala. Kuna siku atakuwa kutanabahi, japokuwa atakuwa amechelewa, lakini leo mzee kuondoka ulimwenguni, atakuwa kutanabahi yale ya nyakazi ile itakuwa kumfaa sasa. Kwa hiyo usione kwamba kupoteza wakati, kutupa muda wako birashi, kumwambia mtu ambaye hasikii, hataki. Wewe mwambie wajibu wako uko hapo, kwa uzuri, kwa nasaha, kwa hikma, kwa taratibu, bebeleze, uwe karibu naye. Kuwa karibu na watu ni jambo muhimu sana. Angalau hata binadamu paka, huyu paka huyu ukawa umemzoeza kumpa zinofu za nyama yavu yavu nini, akikusikia sati zako yao utasikia amekimbia aliyopo ya kukutapia. Ukisha kumpa amekushiba hendi zake, itakuwa kunumanuma, kuandama andama, ukangura hapa, ataka umdare dare, papase papase, umshike shike, wezee kushiba ni hendi zake. Kefa mwanadamu, usione kwamba umeweza kuwashibisha vijana, umewatilia chakula nyumbani, hawana haja ya kwenda kuzengea nje, hawaombi, hawafanyi yao, hawafanyi yao. Bado kuna mambo ya ziada ya dharura ya muhimu ambayo wayahitaji. Kuwa karibu nao, kuzungumza nao, kufanya nao dhihaka, waihisi kwamba baba yetu rafiki yetu, mama yetu sahibu yetu, wahisi namna hiyo, ndipo atakapokufunukia, ndipo atakapokuyayua ya ndani yao, ukapatiliza mapema. Uongo kupatilizwa ulimai. Lakini wewe ukiona kwamba nimeweza kufanya haya, wajibu wangu umekwisha, utosha, basi sina lawama tena, utakuwa uhiteza shere nafsi yako. Na iwapo mfanya kazi yako kikweli kweli, bidii na shime na jitihadi, Mungu hatakulaumu. Umefanya hayakuwa. Mfano ni mtu una shamba lake, una shamba, ametema, amepisha, ameyaa, mimea imetokeza, ameketi hulinda, mara ghafla kumetokea afa, mimea yote imeharibika. Hatolaumiwa kwamba fulani ni mzivu, fulani yao, fulani amefanya bidii yake, lakini taufiki haikuya, taufiki haikutokea, hana lawama. Lakini wewe una shamba ukitizea, mzee alituatia shamba manda kule, siku watu wakishuka na zipunyu za mtama na magunia zisuke, si tunalo shamba letu kule, wewe uko amo, tunalo shamba letu kule. Hapo utakuwa si haki, kuna ni upuzi. Kwa hiyo fanya bidii yako na ukikumbuka zote, wama taufiki illa billah. Fanya bidii, fanya jitihadi, ikaze, nenda mbio kwa kila namna, lakini ukiiwa kwamba wama taufiki illa billah, taufiki iko kwa Mwenyezi Mungu, haiko kwenye mikono yangu. Mimi langu ni kufanya wajibu wangu, kifanya basi takuwa sina lawama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa lawama itakuilia iwapo ulifanya uhujurufu, hukuona kwamba hawa ni vijana, mimi nina masuhulia kwao na wajibu wa kuwasimamia na wajibu wa kuwafundisha, ukafuata anasa zako na starehe zako. Hapo sasa lawama zitakuandama toka duniani mpaka akhira, mlolongo kiwamba tatu mkumi itakuwa kwenye huyu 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 ndiye huyu Mungu, huyu ndio aliyotufanya tukawa hii, ni huyu ni huyu, wote tutakwenda kukushtaki mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laisa Allahu biahkamil hakimin. Juma lililopita tulikuwa tuna nia kuomba dua kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kwa haya mambo yaliyoko nchini, misukosuko na miuya imezotukabili. Kasahau mimi, lakini bwana mmoja akanikumbusha, mbona kufanya hiyo. Kwa hiyo insha Allah Taala tutamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye amwelea ayua ile hali endao na afahamu zaidi kuliko sisi, atuvue kwa salama salimi. Okay, watu nena Kiswahili, jahazi haizami omo tezi ikaowea. Usiteze shere, tuko salamani huko, hakuna cha salama. Ukiharibika kumeharibika mkoto, hakuna kwamba ni hayo ya jahazi haizami omo tezi ikaomea. Mwenye kuhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo tuyasikiao regency nini, haya si mapia wala si mageni wala hayakuanza bara. Waona sisi watu wa huku, watu wa maziwa lala, wakati hono chama kimoya KANU ndio baba ndio mama. Wakati hono Mombasa, Sheikh Khalid Balala alikiongoza maandamano, ambapo licha kuandamana kunena mtu alikuwa hafai kunena neno ambalo dhidi ya wakubwa wa serikali, lakini alifanyika maandamano si mageni, kwa watu wayua matokeo ya maandamano yaliyokuwa hapa. Ilikuwa kwa siku moja tu, Juma kama yeo Juma, baada ya Juma kusikiza tisia watu wamefilisika, moto ukaingia ukaenea ukaenda ukapisha maghala ya watu mpaka yeo maskini hawayainuka tena kiuchumi toka wakati huo. Twayua ile si kwamba watu mahawafi, watu hutunga matokeo. Katika sharia kuna kifungu nena saddu dharai, kuziwia yale maovu yatakayotokea. Yaani jambo litakuwa hufaa, ni halali, ni jambo zuri, lakini kama usifanye hili kwa kuzingatia matokeo yake utasababisha uharibifu kadha wa kadha. Na Mtume anatuambia idha aradta an tafala amran fatadabbar aqibatahu, ukitaka kufanya jambo liitukielo, zingatia mwisho, siangalie sasa yao, zingatia mbele utatokea nini kama matokeo ya kitendo hiki. Hili ni jambo taka watu walitia akilini sana. Uislamu hauharamishi maandamano kabisa, lakini sasa uziwie yale matokeo ambayo huwa si mazuri, mali ya watu wakapotea, watu wakauawa. Wao hauzangia sababu ya kuua, kwa sababu ukiwapa sababu sisi wenyewe watafanya yao yao tuzengea kutusokota. Hewa tukiwapa na sababu itakuwa zaidi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atupe salama inshallah, atusahilie, nchi itulie na mwete yule ambaye itakuwa ndiye mwenye kheri nasi inshallah. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazana idha shi'ta sahlan faj'al umurana kullaha sahlan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Ya pili ni kuhusu matokeo ya ile kambi ya matibabu iliyokuwako. Mtu akifanya mazuri ni haki yake apowe haki yake ya ule uzuri aliofanya. Kwa ujumla watu waliofaidika ni 1065 katika ile siku tatu zile za ile kambi, 1065 kwa matibabu mbalimbali. 41 ni watu waliofanyiwa operation. Wa mato 2026 watu wa mato walifanya operation za mato ni 26. Operation zingine za maondo, ziuno, magomi, kule maungo, fastula, maradhi ya wanawake ni waliobakia katika 41. 26 ni mato peke yao, waliobakia katika 41 ni maradhi mengine kwa jumla. Operation moja ilifanywa ya uti wa maungo ambao ni mwanzo katika pwani nafikiri yote kufanyika, ilifanyika hapo. Gharama yake kwa uchache mtu angalimgharimu milioni 6. Imefanya bila ya peni, mtu amefanya bila ya peni. Gharama yake ilikuwa tu ni zile zile zipimo za dharura, lakini operation yenyewe imefanywa bila chochote. Wale wa maondo ambao ni 400,000 500 magharibi, yani milioni ya pesa zangalikuwa zimetoka. Alhamdulillah, Mungu amewaita watenda khairi, watufanyia waliotufanyia, Mungu tawajazi khairi wao, awalipe zaidi ya wale waliotenda, na wenye nia mzuri Mungu azidi kuwafanikia inshallah. Alhamdulillah bari mamuli ni'ami alladhi la rada lima qada wa hakam الحاكم الخلق بالفن والعدم، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اما بعد، ايها الناس، اوصيكم نفسي بتقوى الله، فالكيس من دان نفسه وعمل ما بعد الموت، والعاجز من اتبع نفسه هواها وتمنى على الله الامانيه. وصلوا على نبيكم، فإن الله سبحانه وتعالى أمركم بالصلاة عليه فقال تعالى: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، خصوصا منهم فيصل العريق أبي بكر الصديق، والناطق بالحق والصواب أبي عمر بن الخطاب، وعن كامل الحياة لمن عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب أبي علي بن أبي طالب، وعن بقية العشرة الكرام البرة والذين بايعوا نبيك تحت الشجرة. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات.